Hizo siasa za mwaka ujao. Kwa hivi sasa kuna mjadala ama kuna mswada ambao unaletwa bungeni, japo tumeona baadhi ya viongozi wakipinga wakisema kwamba itakuwa ni makosa kuharamisha narrative ya hustler. Sijui wewe maoni yako ni yapi? Maanake kuna watu wameanza kusema kwamba hii mambo ya narrative ya hustler inaanza kutumika vibaya mitaani, vijijini, na kwamba ni hatari kwa taifa hili. Narrative ya hustler.
Tuseme kwanza, mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Raila Odinga jana kwa sababu ya ule mwelekeo alitoa katika mjadala. Hatuwezi, watu wengine wangetaka turudi hapo, lakini haiwezekani turudi ambapo serikali mpaka akili ile unafikiria ilikuwa inapimia watu. Tumetoka hizo enzi zile za KANU za zamani, ya kwamba hata vile unafikiria, vile unavaa, vile unafanya nini, ni serikali inakuagiza. Tumetoka hapo na hii nchi imekuwa tofauti zaidi na mwaka jana. Na ni vizuri kuona, unajua wakati mwingine watu wanafikiria Mheshimiwa Raila Odinga amezama kabisa katika mambo ya serikali na amesahau jukumu lake lile alikuwa nalo amechangia sana kuleta demokrasia katika hii Kenya. Na ni vizuri ya kwamba jana alisema hata kama yeye ako ndani ya serikali hawezi kujisahau na akasahau pahali ametoka, ambapo amekuwa mmoja wa wale ambao wameathirika sana katika mambo ya kukosa uhuru wa kuongea na uhuru wa kuandamana na uhuru wa kufanya mambo ambayo mtu anataka kufanya. Tuseme ili jambo la hustler, na mimi sitaki kusema mambo kama mjadala kama inatumiwa vibaya vizuri. Kwanza tuangalie kina chake. Kina cha mambo ya hustler na dynasty ni ya kwamba tumekuwa na shida katika hii taifa la Kenya. Lakini hii shida tumeifunika kwa muda mrefu sana, ambapo sisi tunaamka, wewe unaamka, unakuja hapa kwa studio, huko barabara kutoka pahali kutoka kwako nyumbani umepita watu wengi sana. Na wewe Vincent, sijui kama umejiuliza hawa watu jana bwana walikula jana bwana. Sababu nimewapita hii asubuhi. Unaona tu watu wanatembea kwa mguu pale, wanaenda pengine viwandani, wengine wanaenda kutafuta kazi ambao hawajui kama hiyo watapata. Yaani mtu anaamka asubuhi hana hakika kama atapata riziki ya leo ama atapata. Kama watoto wake watakula ama watakula. Na hatujiulizi inakuwaje wewe kama wewe ni baba unaangalia pale nyumbani ni wakati wa jioni wa chakula na hauna chakula. Hiyo ni jambo la ajabu kwamba tumelipuuza hili jambo na tumeignore kwa muda mrefu sana. So kidogo kidogo tu tukaanza wananchi wenyewe, sio sisi, sio mtu alimwambia. Mwananchi mwenyewe anaanza kusema ala bwana, huyu jamaa anafikiria mimi nakula nini kila siku. Yeah? So jambo kubwa ni kuwasahau, ni kusahau hao watu. Na tumeassume ni machine, haina maswali, haina mambo gumu. Unajua hakuna jambo rahisi kujumuisha watu kama ukabila. Maanake kusema, unajua sasa mimi nikisema kuna mtu ako na shauku ya kwamba mimi ni sio Mkikuyu, si kila mtu anajua. Bas tunapiga foleni nyuma yangu. Kama ulikula, kama hukukula, kama uko na nguo, kama huna nguo, mbona nimesema atrili? Basi sema oh, nyumba ya Mlembe tufanye namna hii. Hiyo ilikuwa rahisi sana. Na haikuwa na kizungumkuti. Lakini hii kidogo ikaanza kulemea watu, ala bwana, kwa wale watu wapi wale watu? Wapi wale watu tulikuwa tumezoea? Nikisema cha mkeo wanasimama nyuma yangu. Mbona hao wanauliza maswali bwana? Unajua kuna katika mila zetu ambazo zinakufa na tungetaka zikufe haraka. Kuna watu wengine wamezoea hata kuchapa mabibi zao. Siku moja bibi anachoka na kuchapa kwa sababu mara mbona huko ananichapa mimi namchapa hii miaka yote hajauliza swali. Mbona sasa ameamka? Hiyo ndio inaendelea katika hii Kenya yetu. Kwamba huyu bibi ambaye alikuwa amezoea kuchapa makofi akasema ndio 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 mzee, akichapa makofi ameanza kuuliza maswali, mbona unanichapa? Mbona mimi nisikuchape? Mbona tusikue sawa? Mbona unakula mimi sikuli? Mbona hujali kama watoto wangu wanasoma? Ni mjadala mpya ambao sio mpya, hii shida imekuweko, lakini kwa sababu tulikuwa tumeifunika kwa ukabila, na sasa tumeletewa mtihani mwingine. Tulikuwa tumezoea kufanya mtihani ya geography, kidogo kidogo tu mtihani inakuja historia. Sasa bwana, mimi sikuwa nimejitayarisha kwa hii, nilikuwa tayari kwa hii ingine. Hiyo ndio inatokea katika hii Kenya yetu. Unajua miaka kama mbili iliyopita tulishikana mimi na Mheshimiwa Sonko, tukaanza timu nyingine ilikuwa inaitwa Timu Wanjiku. Na Timu Wanjiku ndio tu hii maneno ya hustler. So hata sisi ndio tulianza hii mjadala. Hata kabla hii ya hustler, Katika hiyo timu Wanjiku.
Wa Wanjiku, ile Wanjiku, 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 Wanjiku.
Yes, timu Wanjiku. Maana hiyo ndio swali tulikuwa tunajiuliza, mbona sisi tunaangalia sisi wa viongozi kwanza? Mbona tusijiulize huyu mtu? Na unajua njaa haijui kabila. Hakuna binadamu ambaye hapendi kwenda mbele pale juu. Mtu wa baiskeli akitaka kuwa na pikipiki, tunamwambia inawezekana. Mtu wa pikipiki anaangalia mtu wa gari, sio kama adui, ni kama kusema ya kwamba hata mimi nikitaka kuwa na nini na gari, anaambiwa wewe vuta jasho ndio uweze kufikia mtu wa gari. Na ni muhimu watu waelewa ya kwamba Hustler Nation ni kuonyesha ya kwamba vile yule Lupita Nyong'o alisema kwamba all dreams are valid. Unaweza kuota kuwa kitu yoyote, na kwa sababu hii ni nchi ya babako, sio nchi ya mtu, na nchi sio nchi ya familia fulani, unapewa ile nafasi madamu tu uko na nafasi ya kufanya kazi na uko na ile nguvu ya kufanya kazi na uko na ile azma ya kufanya kazi, hata wewe unaweza kufikia pale huyo mtu mwingine amefikia. Kwa hivyo sio kumuona kama adui, ni kumuona kama kielelezo, ni kumuona kama ile tunaita benchmark ya kwamba kama huyu jamaa alipita hapa, hata mimi naweza bwana. Mimi nilikuwa nauza mandizi pale Kawangware na mamangu, na mimi ni mbunge wa Gatundu, si inawezekana?
Kidogo. Oh, nilikuwa nafikiri natoa mfano lakini
Hapana, ni kweli. Mimi tulikuwa tuna mandizi pale katika soko ya Kawangware, soko kwa soko hapa, mimi na mamangu, hapo ndio nilipata karo yangu ya shule, na mimi leo ni mbunge wa Gatundu na umenialika hapa katika Radio Citizen.
ukweli kabisa. Kawangware wapi?
Wewe jamaa unauza mandizi, si inawezekana? Hapana, niliiba, nilichukia mtu ambaye alikuwa nazo. Inawezekana. Na tunataka kuambia sana sana vijana kwamba uangaliwe mtu mwingine ambao amepiga hatua, ufikirie sio ati ni bahati nasibu alishinda, ni kazi alifanya. Na hiyo ndio maana hasa ya Hustler Nation. Hustler Nation sio kupiganisha huyu na huyu, sio kumwambia mtu wewe enda lala, sio kumchukia mwingine, ni kusema ya kwamba madamu tu wewe tukupatie nafasi yako na tusikudharau bwana. Unajua tuko na hiyo madharau pia. Unapita mtu unamdharau. Ona huyo mtu kama ni mtu wa kuchangia katika mambo ya taifa. Kitu kingine nataka kusema, kuongeza kitu ya maana sana, na hiyo sasa ni yangu kutoka kwa roho ndani kabisa. Mimi ningetaka tupanue hii sahani ya chakula ya Kenya. Shida ambayo kubwa tuko nayo sio vile tunagawa chakula, ni kwamba chakula tunapika hakitoshi. Ningelitaka na mimi ndio ningetaka hata mwaka ujao nikuwe ndani ya serikali ambayo itapanua chakula ambayo tunawekelea kwa meza. Saa hii unanunua ile kagorogoro kidogo na familia iko na watoto 20. Wakianza kupigana unashindwa, mbona wanapigana bwana? Mbona hampendani? Ni kwa sababu tumepika chakula ambayo haitoshi. Na unajua hata hii mjadala yote ile shida niko nayo kubwa mimi na bibi yake kidogo, tunaangazia sana kugawanya chakula ambao ni haba. Hatuangazii vile tutapika chakula zaidi, ndio kila mtu kwa hii familia ya Kenya atosheleze. Sasa tunafanya mjadala ya kugawanya umaskini. Utakuwa na kilo ngapi ya umaskini wewe? Utapeleka kilo ngapi ya njaa? Sio kilo ngapi ya chakula, na sio kilo ngapi ya utajiri. Ni vile sasa hiki chakula kidogo, oh, ni mtu angaliza anapata sijui basari ya pesa ngapi, na nyote ni maskini. Hata huo unasema ambao anapata sijui basari pesa ngapi ni maskini. Jiulize kwa nini watu wetu mpaka saa hii tunategemea basari? Kwa nini? Nani anaweza? Unajua hata kwangu huko Katoliki mimi nawaambia watu, kama wewe unakuja kuchukua basari na wewe sio maskini, ni Mungu unaomba nini? Umaskini. Na unajua Mungu wetu sio kiziwi, anasikiliza. Ukimwomba umaskini atakutunukia nayo.